Saratani, jinamizi linalokabili taifa la Kenya sawia na ugonjwa wa ukimwi miaka ya 80 na 90. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa shirika la KEMRI, takriban visa 48,000 huripotiwa kila mwaka vya ugonjwa wa saratani. Hata hivyo, kati ya idadi hii watu 32,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa saratani. Huenda idadi hii ikaongezeka, kwani saratani ni mkusanyiko wa takriban magonjwa 100 na huenda wengi wakafariki pasi na kujua iwapo wanaugua ugonjwa wa saratani. Lakini nyuma ya kila idadi inayopeanwa ni familia, jamii, taifa, taaluma, eneo bunge, kaunti na kadhalika ambayo huathirika. Ni ugonjwa unaoua pasi na kujali, tofauti na ilivyodhaniwa hapo awali kuwa ugonjwa wa matajiri. Saratani haichagui umri, kabila wala uwezo wa kifedha. Kati ya saratani ambazo huathiri watu wengi hapa nchini Kenya ni saratani ya titi, saratani ya utumbo, ile ya kizazi, ya ini, mapafu na ile ya damu ndizo zinazoathiri Wakenya wengi. Katika kipindi cha mwezi mmoja, taifa la Kenya limegubikwa na simanzi. Tarehe ya mosi mwezi Julai, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano hapa nchini Kenya Safaricom, Bob Collymore aliaga dunia kutokana na saratani ya damu inayofahamika kama acute myeloid leukemia. Wiki chache baadaye, mbunge wa Kibra Ken Okoth alisalimu amri katika vita dhidi ya ugonjwa wa saratani tarehe 26 mwezi wa Julai alipoaga dunia katika hospitali ya Nairobi. Lakini siku tatu baadaye, Kenya inagubikwa na simanzi tena baada ya gavana wa kaunti ya Bomet Joyce Cherono Laboso kuiaga dunia kufuatia ugonjwa wa saratani. Orodha ya watu mashuhuri nchini Kenya, hasa viongozi wa kisiasa, haikukomea hapo. Mapema mwaka huu mwanawe aliyekuwa rais wa pili wa taifa la Kenya Daniel Arap Moi, Jonathan Moi, aliaga dunia kufuatia ugonjwa wa saratani. Mnamo mwaka 2017, gavana wa kwanza wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Royal Marsden huko Uingereza. Aliyekuwa mwakilishi na mwenyekiti wa chama cha maendeleo ya wanawake Jane Kiano alisalimu amri kwa saratani mnamo mwaka 2018. Mtangazaji wa zamani wa runinga ya NTV Janet Kanini pia yumo katika orodha hii ya baadhi ya watu mashuhuri ambao waliaga dunia kufuatia ugonjwa wa saratani. Mwanaharakati wa mazingira Profesa Wangari Maathai mnamo mwaka 2011 pia vile vile alisalimu amri kwa ugonjwa wa saratani. Kando na hayo, seneta wa Migori Ben Oluoch aliaga dunia mnamo mwaka 2018 kutokana na ugonjwa wa saratani. Mbunge wa zamani wa Kitui Francis Nyenze pia aliaga dunia kufuatia ugonjwa wa saratani mnamo mwaka 2017 mwezi wa Disemba. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba orodha hii ni ndefu, hasa ukizingatia wale ambao visa vyao haviangaziwi katika runinga na vyombo vya habari.
Cancer is not only taking prominent people, but it is taking even the common mwananchi. The problem is with prominent people and the common mwananchi, these prominent people, they go for screening, but the common mwananchi will even die without being diagnosed with this cancer.
Haya yanajiri wakati ambapo haijabainika wazi ni nini hasa husababisha ugonjwa wa saratani. Hata hivyo, wadadisi wanasema ya kwamba zipo baadhi ya sababu ambazo humweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa saratani, kama vile matumizi ya mihadarati kama vile pombe na sigara, miale maalum inayofahamika kama radiation na vyakula vya kisasa ambavyo hutengenezwa kutumia kemikali. Huku haya yakijiri, shinikizo zinazidi kuongezeka kwa serikali na bunge kutangaza saratani kama janga la kitaifa na kuleta miswada ambayo itaweza kusuluhisha ugonjwa huu sawia na walivyofanya wakati wa ukimwi.
It's high time now we declare this cancer as a national disaster, and we need to equip each and every hospital in this country, because if prominent people with all the money, with all the equipment, with everything and resources, they are dying, what about the common mwananchi down here?
Ukimwi.
Haya yanajiri wakati ambapo matibabu na gharama ya ugonjwa wa saratani ipo juu katika taifa la Kenya na mataifa ya kigeni, jambo linalofanya mwananchi wa kawaida kushindwa kukidhi kupata matibabu haya. Vilevile, madaktari spesheli wa ugonjwa wa saratani wanaofahamika kama oncologist kwa lugha ya Kimombo ni 30 pekee hapa nchini Kenya, jambo linalosababisha wengi kutafuta matibabu katika mataifa ya kigeni kama vile India na Uingereza. Hata hivyo, wadadisi wanasema ya kwamba ni sharti watu wajaribu kupunguza kuwepo kwa hatari ya kupata ugonjwa huo kwa kula vyakula vya asili, kupunguza vyakula vya kisasa vinavyotengenezwa kwa kemikali. Aidha, mazoezi ya mwili na kutotumia mihadarati pia huenda yakapunguza hatari ya kuupata ugonjwa wa saratani, kwa maana ni heri kinga kuliko tiba. Emmanuel Matano nikiripotia 254 Teke TV.